Kwingineko, wakazi wa Kapkeben viungani mwa Eldoret, kaunti ya Uasin-Gishu wamefanya maandamano kupinga hali duni ya barabara inayounganisha Maili Nne na Kiplombe. Wananchi hao wanalalamikia kuwa ubovu wa barabara hiyo umeathiri usafiri na kusababisha hasara kubwa kwao. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakaazi wa Kapkeben katika viunga vya jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin-Gishu, wameandamana kwa pamoja kulalamikia hali mbovu ya barabara inayounganisha Maili Nne na Kiplombe. Wanashutumu kwamba hali mbaya ya barabara hiyo imeleta usumbufu mkubwa kwenye shughuli zao za usafiri, hivyo kuathiri pakubwa maisha yao ya kila siku.
Nimelipa sticker ya county 400 shillings. Lakini njia ni mbaya hivi. Ona vile njia hata haipitiki. Tunalipa tax. Hii tunatoa onyo.
Hii barabara tumehangaika sana sana kwa hii miaka kama 6. Hii barabara inasema oh, inatengenezwa na iko pesa ya barabara kila mwaka, na pesa ya barabara kila mwaka inafaa itengenezwe, na haijawahi tengenezwa barabara each and every hata kwa mwezi.
Tukienda kwa MCA anasema tuende kwa mjumbe, tukienda kwa mjumbe anasema nje takuja kuunda, kila mara wanatudanganya.
Sisi tumeteseka kama wakaaji wa Kapkeben, na leo ni mara ya pili tukienda maandamano na hakuna mwenye alikuja kutuongelesha.
Katika maandamano haya, wenyeji pamoja na wahudumu wa bodaboda walikusanyika na kutumia mbinu ya kipekee ya kupanda mahindi na migomba ili kuonyesha malalamiko yao kuhusu hali mbaya ya barabara.
Lakini leo President tusaidie. Maana hii barabara nilisikia ati barabara iliwekwa lami miaka 3 diisha. Na sio kuna pesa ilitolewa.
Pia sisi kama wakaaji wa Kapkeben tumeumia. Kwenda Maili Nne ni 100, kurudi ni 100. Na hiyo unatembea nusu kwa mguu, si ati unapita pikipiki, unapita pikipiki ukishuka, unapita pikipiki ukishuka. Unakuja kwako kama umechafuka.
Wakazi hao wanasema kuwa ubovu wa barabara hiyo umechangia kuongezeka kwa gharama za usafiri na kuwasababishia hasara kubwa katika shughuli zao. Hali hii imekuwa kikwazo cha maendeleo yao na imewaweka kwenye hali ngumu kiuchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.